Sekta ya ujenzi inazidi kukua na inazidi kukua hasa katika hii awamu ya sita ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana wengi wamepata ajira katika eneo la sekta ya ujenzi. Kwa wilaya ya Ukerewe peke yake tuna miradi zaidi ya bilioni 264 na miradi hiyo imefanywa na vijana wa sekta ya ujenzi. Lakini Ukerewe tuna chuo cha VETA ambacho kinatoa elimu ya ujuzi katika shughuli mbalimbali za ujenzi. Rai yangu kwa vijana, hasa vijana ambao leo tunakutana nao hapa, ambao ni zaidi ya 70% ya Watanzania ni vijana. Vijana lazima waweze kuwa na ujuzi wa kuweza kupambana na maisha yao. Vijana wasipokuwa na ujuzi wanaweza kulalamika kwamba maisha ni magumu, lakini ujuzi pekee, tunazungumzia skilled labor, yani kijana mwenye ujuzi anaweza kuwa mwashi, anaweza kuwa ni carpenter, anaweza kuwa ni plumber, anaweza kupata faida ya kuishi vema kwa sababu anajiajiri mwenyewe. Duniani kote hakuna nchi ambayo imeweza kuajiri vijana wake wote, na hasa vijana wenye ujuzi. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana, na hasa vijana hawa ambao leo wamejitokeza hapa, kwamba ujuzi wao ndio utawezesha kuweza kuishi vizuri. Serikali inaweka miundombinu, serikali inatengeneza sera imara ya kuwawezesha vijana. Rai yangu kwa vijana lazima wajiunge kwenye vikundi mbalimbali kisekta, kama wale waashi, wale plumber, electrical na kila sehemu. Wanapojiunga wanapata ujuzi wao, lakini wanapata fursa ya kuweza kupata mikopo ya kujiendeleza. Hivi vijana akikaa tu kijiweni akicheza pool au akicheza kuna michezo sasa hivi ya kubeti ni mara chache, betting, pool na kadhalika, haitokuwezesha kuweza kusukuma maisha yako na kupata utajiri. Tumemsikia mkuu wetu wa mkoa akizungumzia miradi mbalimbali ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini miradi mbalimbali ndani ya wilaya ya Ukerewe na nchi kwa ujumla. Nchi inafunguka, inataka vijana ambao wana ujuzi wa kufanya kazi. Ukifanya kazi utapata mafao yako, mapato yako. Lakini vijana wanaleta maokoto. Huwezi kupata maokoto bila kufanya kazi ambayo ni halali. Kazi yote halali itakupa maisha mazuri, itakupa afya njema na unaweza ukapambana na nchi yako. Nimefurahishwa sana vijana hawa ambao wamejitokeza leo, wamempongeza Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi wamekiri kwamba watashiriki katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Nawapongeza sana. Tunapokuwa na nchi yenye kiongozi ambaye ameamua kujipambanua kuwasaidia vijana katika kujiajiri, lazima tujitokeze kupiga kura na kuchagua viongozi. Viongozi hawa ndio watasimamia wizara mbalimbali, idara mbalimbali na nchi itakwenda mbele. Vijana ambao hawatopiga kura wanatengeneza ajali kwenye taifa lao. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo halina utaratibu wa kisheria wa kuwapata viongozi kwa njia ya demokrasia. Niwapongeze vijana wote na hasa vijana wa Mwanza hawa mafundi ambao wamejitokeza katika umoja wao kushiriki kupata mafunzo, lakini vile vile kujua thamani ya kura yao na kuwachagua viongozi wao.